Kitabu cha Mwanzo, nataka usome mpaka mstari wa 3.
Amen. Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Roho ya Mungu, roho ya Mungu, mstari wa pili ule, roho ya Mungu, shika hiyo point. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo roho ya Mungu ndio hiyo iliyokuwa imekaa ndani ya maji. Roho ya Mungu mwanzo kabisa alivyotengeneza mbingu na nchi, roho ya Mungu ikaenda kukaa ndani, hana sehemu nyingine ya kukaa. Hapa kumbuka, kuna mwanadamu. Kwa kuwa hayupo mwanadamu, amekaa kwenye maji, lakini hayo maji yamezungukwa na giza. Wakati huo chini na hapa mbingu yote ni maji, hapana uwezekano kusema kuna ndege atapita. Hapakuwa na mmea wowote, sababu chini kuna maji. Hapakuwa na manyasi, hapakuwa na miti, hapakuwa na ndege wa angani, kwa sababu hakuna anga, ni maji tupu. Na roho ya Mungu ikatulia ndani ya maji kwa muda mrefu, haiseme miaka 5 au 6, ni muda mrefu, miaka inawezekana 2000, miaka bilioni, miaka mingapi, anajua yeye Mungu. Baada ya hapo Mungu akaangalia, kukaa kwenye maji ni kama kuna kitu hakijakaa vizuri, hebu tufanye hatua nyingine. Mstari wa 4 anasema Mungu akaiona. Mstari wa 3 anasema Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Sasa baada ya kutenga nuru na giza, pakatokea kingine tena, nafasi nyingine ya kutenga maji na nchi kavu, pakawa anga. Baada ya yote akaotesha miti, akaotesha miti mbalimbali, mimea mbalimbali, akawatengeneza samaki ishi kwenye maji, akatengeneza ndege ishi angani. Lakini alipomaliza haya yote akaangalia pa kukaa. Yeye anatafuta pia pa wapi pa kukaa. Naweza nikaishi ndani ya samaki? Je, nirudi tena ndani ya maji kama mwanzo? Kwa hiyo sasa hivi Mungu tungekuwa tunamtafuta baharini labda. Je, niishi wapi? Akasema hivi, na tumuumbe mwanadamu kwa mfano. Kwa hiyo akamtengeneza mwanadamu. Mfano wa Mungu na mwanadamu ni roho, sio umbo, ni roho. Ndani ya wanyama wote na ndege na viumbe vyote hawana roho. Mungu akamtengeneza mwanadamu, ndani yake kuna nini? Kuna roho. Akaiweka roho. Alipoiweka roho, huo ndio mfano wa Mungu, ambaye Mungu ni nani? Na Mungu anahitaji kukaa ndani ya mwanadamu, sio ndani ya maji tena. Akae ndani ya mwanadamu, kwa maana Mungu ni roho na mwanadamu ni roho. Ndo hapo safari ikaanza. Mwanadamu akawa na uwezo wa kuwasiliana na Mungu. Mungu akija, mwanadamu anasikia. Nani huyo? Adamu na Eva wakamkosea. Walipomkosea, mnaelewa habari ya kukosea. Walipomkosea, Mungu akaondoka kwa wanadamu, mwanadamu akabaki peke yake. Sasa uwezo wa kusikia tena kama mwanzo, wa kuona tena kama mwanzo, wa kuwa karibu kama mwanzo haupo, lakini shauku ya Mungu bado. Anahitaji mwanadamu, anahitaji Mungu akae ndani ya mwanadamu. Nini kifanyike? Lakini kuna mchezo uliochezwa na shetani kwa mwili wa nyoka. Shetani alitumia mwili wa nyoka kumlaghai mwanadamu, na mwanadamu akakubali, akanyang'anywa mamlaka yake na shetani kwa mwili wa nyoka. Mungu anamwahidi shetani, anamwambia shetani, nami nitakuja. Kwa lugha anayotumia ya mwili, anamwambia hivi, nyoka kwa kichwa, nyoka uzao wa mwanamke utakuponda kichwa, uzao wa mwanamke utakuponda kichwa wewe nyoka. Haimaanishi huyu nyoka, kinachomaanisha ndani ya nani? Ya nyoka ambayo yuko shetani. Lakini pia anasema na wewe nyoka utamgonga kisigino uzao wa mwanamke. Natafutwa hapo sasa. Mungu analitanguliza neno ili aje kwenye matendo sawa sawa na neno lake. Mwanadamu akatengwa, mwanadamu akatengwa. Biblia inasema, fungua kitabu cha Mwanzo tena, Mwanzo 2 mstari wa 17.
Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Hapa ni safari ya kwanza anamuonyesha maagizo mwanadamu anatakiwa kupokea. Anamwambia usile matunda haya, na ukila matunda haya hakika utafanya nini? Utakufa. Lakini nataka tutafute ile pointi ambayo anasema hakika na huyu mtu amekuwa kama sisi. Mwanzo 3 mstari wa 22. Mwanzo 3 mstari wa 22.
Mwanzo 3 mstari wa 22 unasema, Bwana Mungu akasema, basi mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu.
Mtu huyu amekuwa kama mmoja Wetu.
Wetu.
Kumbuka mwanadamu huyu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini bado kwa viwango fulani hakufikia kwenye umoja na Mungu. Nasikika viwango vya kufikia kama Mungu. Kwa nini hakuwa na viwango vya kufikia kama Mungu? Kuna sehemu hakufikia, lakini sasa kwa kuwa amekula tunda hili, anasema mtu huyu amekuwa ni kama mmoja wetu. Endelea pale mbele.
Bwana Mungu akasema, basi mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa tunda ya mti wa uzima akala akaishi milele.
Akala akaishi milele.
Milele.
Mtu huyu amekula tunda lenye ujuzi wa mema na mabaya. Sasa nini kifanyike? Tunatakiwa tumuondoe hapa Eden. Tukimuondoa ataishi huko. Neno la kufa lisibitike. Kwa nini? Mwanadamu akila tunda hili hakika atafanya nini? Atakufa. Kwa lugha ya kwetu ningesema mwiko usile. Neno mwiko halina mbadala. Ukisikia mwiko mwanangu, yani ni zaidi ya acha, ni zaidi ya neno lingine lolote la kuzuia. Mwiko, usije kuuliza mwiko ni nini, ni mwiko. Sasa hakika utakufa. Neno kufa, kama Adamu atalivizia lile tunda tena la uzima akilila, neno kufa haipo. Na kumbuka mtu huyu ameshaanza kufanana na nani? Na Mungu. Kwa nini amefanana? Ana uwezo wa kutambua mema na mabaya. Kitendo cha kutambua mema na mabaya, hicho ndicho Adamu kilichokuwa kinamsumbua, au mwanadamu kinachomsumbua leo. Mwanadamu kinachomsumbua leo ni kitendo cha kujua mema na mabaya. Mwangalie mtoto akiwa mdogo, unaweza ukamnyanyua mguu, ukamuosha, ukafanya chochote, eh? Anataka tembea, yule wewe njoo vae nguo, atambui. Lakini akishajitambua tu nje atoke mpaka nivae nguo. Tuko sawa? Na kitendo cha kutambua mema na mabaya, hicho ndicho kimemfanya mwanadamu aondoke kwenye uso wa Mungu. Mungu alitaka wewe usitambue, anajua uwezo wako wa kutotambua, utaishi vizuri. Ukitambua mema na mabaya, tayari unaishi vibaya. Mungu pendo lake bado ni kubwa sana kwetu, ijapo alituondoa pale Edeni, pendo la Mungu bado ni kubwa. Na mwanadamu leo kinachomsumbua kikubwa, kwa kuwa ametambua mema na mabaya. Mwangalie mwanadamu leo ni kinachomsumbua, kitendo cha kutambua mema na mabaya. Hata ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, ukiangalia dunia ilivyo, watu wanavyoishi, wanaishi katika mema na mabaya kwa kutambua. Sasa tulikuwa tuna uwezo au tuna uwezo wa kutambua mema na mabaya. Na kumbuka, ukishayatambua mema na mabaya, 90% unaweza ukayaishi hayo mema au hayo. Na ndio maana adui anapambana sana uelewe mabaya. Wanarusha mpaka kwenye mitandao ya kijamii, wanafanya kila namna ili utambue. Ukishatambua, ukishaangalia, ukishaelewa, tayari swala la kufanya linabaki kwako. Unasikia sasa, napenda kuvaa nguo ya aina fulani. Kwa nini? Umeitambua nguo ina mvuto gani au ina. Napenda kusema maneno fulani. Kwa nini? Umeyatambua maneno haya ni aina gani, yanakaa wapi? Sasa kwa kutambua mema na mabaya, uwezo wa kuishi katikati ya utambuzi wa mema na mabaya, watu wengi wakaishi kwenye kufanya mabaya. Ndipo unaiona Sodoma na Gomora, kwa sababu wametambua. Ndipo unapoona magharika mbalimbali Mungu aliyoyaachia kwa ajili ya watu wameishi kwenye ubaya, lakini penzi la Mungu bado likawa kubwa. Nia ya Mungu akae ndani ya mtu, nia ya Mungu bado akae ndani ya mtu. Kuna mtu ananisikia hapa? Unatakiwa uelewe sana unayemwabudu ni nani, na kama hujaelewa unaweza ukasumbuka sana na hizi dini, ukasumbuka sana na haya madhehebu, ukasumbuka sana na wachungaji na manabii na mitume, lakini ishu kubwa haujui ni nani unatakiwa kumwabudu. Na nikwambie tena, Mungu hatajidhihirisha kwako kwa viwango nje na vile unavyomwelewa. Kwa hiyo nafanya juhudi yangu yote, bidii yangu yote, umuelewe ili ajidhihirishe zaidi.